Oh yes, mambo vipi? I go by the name BUBO the Bad Presenter in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Bana, it's another day, it's another time, na leo tumepata nafasi ya kufanya exclusive interview kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Be Trending. Na leo tuko kitofauti tofauti kidogo. Tupo na dada mmoja ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, huku kwenye jamii ana trend sana kwa kutembea na umeme wake mwenyewe. Sijui anauzalisha mwenyewe, sijui anautoa wapi. Stick around kuanzia sasa tunapoanza kupiga naye story mpaka mwisho. Huyu dada anaitwa Dada Tumaini Mufumu kama sijakosea, lakini maarufu kama Waka Waka. Dada, habari?
Salama.
Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje? Mambo ya umeme?
Mambo poa tu.
TANESCO hapo waga chaji yake ni shingapi? Yaani I mean luku ni shingapi hapo?
Luku ni natumia luku kiasi fulani kikubwa kidogo, lakini
Okay, mwanzoni wakati naanza nimekutambulisha vizuri, si ndio? Tumaini Mufumu ndo jina lako, si ndio?
naitwa Tumaini Mufumu, mwimbaji wa gospel, mchekeshaji, mwigizaji. Ukipenda kuona nyimbo zangu YouTube andika Tumaini Rais Mtarajiwa, lakini Watanzania na nchi za nje wamenibatiza jina Waka Waka.
Hapo hapo sasa kwa rais mtarajiwa. Nilipita kwenye YouTube channel yako. Umeandika kwamba unaitwa Tumaini Mufumu, mbele ukaweka namba ya simu, lakini ukawa umeandika kwamba wewe ni rais mtarajiwa. Ni malengo yako ya muda mrefu kuja kuwa rais au
Ya, nitakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana nimethubutu, niligombea ubunge jimbo la Kibamba na Mtemvu. Ya, wakati Mheshimiwa Mtemvu anapita mimi ndio nilikuwa nagombea naye kwenye kura za maoni.
ni chama gani hicho?
CCM.
Chama cha Mapinduzi, chama tawala kabisa. Okay, tunataka tufahamu elimu yako kwani ipo tunasema ni ya kiwango gani mpaka uwaze kugombea urais na vitu kama hivyo, au ni malengo ambayo maana nasikia wewe unaotaga vitu kwenye ndoto pia.
Ya, huwa ninapata maono. Na sisemi sana ndoto kwa sababu ni maono, maana hata hii taa mpaka ikapatikana hivi ilivyo imetokea kwenye maono.
Okay, sasa hapo hapo kwenye taa sasa, manake taa ndo kitu kikubwa ambacho kimetuvuta kupiga story na wewe. Tunataka tujue idea nzima ya wewe kuja na kitu kama hicho ulicho nacho. Unatembea na nyaya nyingi, una taa zinawaka, tujui source inatokea wapi na vitu kama hivyo.
Ya. Mimi kama nilivyosema ni mwimbaji, na mwimbaji ni msanii, na msanii ni mbunifu. Anatakiwa kuwa mbunifu, yani atengeneze sanaa, ni ubunifu. Kwa hiyo nilimuomba Mungu anisaidie nibuni kitu cha tofauti. Cha tofauti kabisa. Baada lakini ya kufanya cover nyingi za watu ikiwemo Kwangwaru, gospel ile I wish ningemwona Bwana Yesu, wa shamba atarudi. Baada ya kugeuza zile nyimbo na nini, baadaye nifika katika Mungu naomba nisaidie nifanye kitu cha tofauti sasa ambacho hajawahi kufanya hata mzungu, ambacho hata mchina na mzungu atashangaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu alinifunulia hiki kitu siku ambayo nilikuwa nimekaa kama nilivyokaa na wewe hapa, nilikuwa nimekaa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, tulikuwa tunapiga story ndotoni kwenye maono. Ya, nilikuwa nimekaa naye kwenye maono. Na mara nyingi nikisema hivi kuna baadhi wao wanachukulia labda utani, lakini hii ni serious kwa sababu hata kabla marehemu au hayati Magufuli, ile siku ninaamka nakuta message kwamba amefariki. Usiku wake nilikuwa naye hospitali. Tena alikuwa anasukuma kwenye machela. Nilimuona kwenye maono kwenye machela, na nikamfuata nikamwambia, maana siku chache tumegombea ubunge, nikamwambia naomba utakapopona, utakapotoa hotuba, naomba utusaidie na sisi wagombea tulio thubutu hatukupata ubunge, na sisi tupate hata shukrani basi. Nilimwambia hivyo. Sasa nikashangaa, nimeamka nakuta message marehemu Rais Magufuli amefariki. Kwa hiyo wanaoamini wataamini, maana najua wapo watakaoamini. Mtumishi wa Mungu yote huwa anafunuliwa vitu. Kwa hiyo nilikuwa naongea na Mheshimiwa Mama Samia, akaniambia maneno makubwa matatu: mwanamke ni taa, inuka uangaze, achana na wanao kuvunja moyo. Aliposema mwanamke ni taa, alikuwa anaonesha mkono wake wa kulia, hizi nilikuwa ninawakawaka ndani ya ndoto. Hapo bado sijatengenezaga hizi taa. Nilikuwa ninawakawaka kabisa, akawa ananifanyia hivi, mwanamke ni taa, Inuka uangaze. Sasa mimi sikuielewa vizuri ile ndoto, lakini kulivyokucha nikaanza kujiuliza nifanyeje ni wake wake vile. Nifanye nini niweze kuwakawaka vile? Ndio nikaanza kufikiria hapa kinachowakaga statu za umeme. Sasa hapa ni kufanya tu ubunifu hapa zitoke kwenye ukuta zije kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa ndo nikaamua kutengeneza, nikatafuta vifaa. Nilihangaika sana kutimiza, mafundi wote nazunguka kila kona. Kariakoo nazunguka posta, na kila fundi anielewi, namueleza nataka kitu cha hivi, ananiambia kwenye mwili unavaaje? Yani hawaelewi maana hakijawahi kutokea. Kwa hiyo ikabidi tu nikae mwenyewe tu nifanye nilivyofanya, nikaunganisha wenyewe, niliwafuata kuchomelea tu.
Bana dada Mufumu, kweli ndani yake kuna comedy fulani. Nataka nifahamu kitu kimoja hapo hapo kwenye taa. Ni muda gani tokea uanze kuwa unatembea na hizi taa?
Tangu mwezi wa 6 mwaka jana mpaka leo, kila siku usiku na mchana, tena saa nyingine natembea mpaka saa 5 saa 6 usiku. Yeah.
Okay, baada ya wewe sasa kuwa Wakawaka, tunakufahamu kwenye mitandao ya kijamii, mtaani na kila sehemu. Tunataka tujue sasa ile siku ya kwanza kabisa umechukua nafasi yako sasa, hey, leo bana nataka nitoke na taa zangu mtaani, nipande kwenye daladala, niende sokoni, manake najua hizi taa unaenda nazo kila sehemu. Ilikuwaje ile siku? Tunataka tuipate ile experience yako ya siku ya kwanza kabisa.
Nilikuwa nasikia raha sana, maana kila nakopita yani kwa nasikia raha kwa kweli mimi moyoni, ila inabidi ukaushe tu wasikuone sana nani, lakini nilikuwa nasikia raha kwa sababu kila nikitokeza watu wote wanageuka, watu wanacheka. Yaani nikiingia hata sasa hizi nikiingia kwenye daladala, gari zima wote wanafurahi afu wanacheka, wanaume kwa wanawake. Dereva anazima taa ya gari. Kama ni usiku, dereva anazima taa, wengine wamezima taa dereva. Yaani inakuwa hivyo yani. Basi nikishuka kwenye gari mwingine anaona sijui malaika kashuka, mwingine anataka akimbie. Basi mwisho wake sasa nimeenda naizoea hiyo hali, sasa hivi nimeizoea.
Kitu kikubwa ninachokipenda kwako Tumaini ni ile confidence ambayo unakuwa nayo ukiwa unatembea na ile taa mtaani. Okay, nataka nifahamu sasa general, yani kwa ujumla, ni changamoto gani sasa ambazo unakuwa unakutana nazo ukiwa unatembea na hiyo taa? Manake najua uwezo ukiwa unatembea unawaka waka kila sehemu, lazima kuna macho ya watu wengi, kuna changamoto nyingi sana. Sasa nataka uniambie kwa ujumla ni changamoto gani unakutana nazo?
Changamoto anazokutana nazo, ambaye hajui kama mimi ni mwimbaji, baadhi ya wasiojua mimi ni mwimbaji, hawajajua mimi mwigizaji, mchekeshaji na vitu vikubwa sana YouTube ambao hawajajua. Huwa wasiokuwa na hekima huwa wanatoa maneno yasiyofaa. Ya mwingine ananiita labda nimechanganyikiwa, mwingine ananiita chizi, alafu anatokea mwenye hekima anamuuliza, hivi chizi ana uwezo wa kuconnect umeme ukatokea staili ile ambacho kitu hata mzungu hajawahi kukifanya? Huyo chizi. Alafu kuna wakati nakaa kinyume kwenye bodaboda nikiwa nageukia kule, dereva anageukia kule, maana sitaki kumtia majaribu boda, kumkumbatia pengine mme wa mtu au kwenda na mkanda mabega. Sasa kuna wengine hiyo nayo wananiita vingine hivyo hivyo. Sasa kuna watokea wenye hekima wanawauliza, hivi chizi, na boda mwenyewe akubali ampandishe chizi kwenye bodaboda yake. Kuna siku nikapanda juu ya daladala kwenye keria kule Mbagala, zile kubwa, sio daladala ndogo, zile zenye keria, sababu nilisikia ziko Mbagala. Nikapanda kule juu nikaanza kuhubiri nikiwa kule juu. Wapo walioongea hayo. Sasa kuna chizi aliyewahi kupanda juu mpaka kule kwenye daladala akaanza kuhubiri na akashuka mwanamke. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimevifanya kwa ajili ya kuwaweka watu attention, waniangalie mimi, wakisha niangalia niwape nilicho nacho.
Okay, ulikuwa unaelezea changamoto lakini ukaelezea na baadhi ya vitu ambavyo tunasema ni kama faida ya hizo taa. Ukiachana na hizo ulizozitaja, kuna nafasi yoyote nyingine ambayo taa imekupa?
Nafasi kwa mfano
Kama vile kukutana na watu wakubwa kwenye tasnia ya uigizaji, kwenye tasnia ya kuimba, kwenye tasnia labda ya wewe unafanya siasa pia.
ya nilivyokuwa nimeenda pale kwa Zuchu Mahaba Ndindindi, Wasafi waliniita kwenye interview Diva, kafanya interview na Diva. Baada ya kufanya interview na Diva, kuna watu wana comment pale chini pale. Wengi wali comment na wengine waigizaji walinitafuta. Kwa hiyo wakaniita kwenda pale Cheka Tu. Kwa hiyo sasa hivi niko pale Cheka Tu, lakini bado tena wakaniita banda la video.
Nadhani ukiangalia banda la video hii Jumatano ile iliyopita ya wiki ile nyingine utaniona pale. Kwa hiyo kuna milango fulani inafunguka kwa sababu mimi ni muigizaji, ni mchekeshaji. Na uchekeshaji wangu mimi ni hata kama siko kazini mimi nachekesha tu. Najikutaga tu nikikaa sehemu watu wanacheka tu, wanafurahi tu nikifika sehemu. Nikipita, nikikaa nao, nikipiga tu story wameshacheka. Nikiwa bwenini wakati niko shuleni kule wanafunzi wanacheka. Naweza kagonga hodi mwalimu nikaanza Bwana Yesu asifiwe mwalimu. Bweni zima linacheka. Unaona? Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni na vipaji kama hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu milango ya upande wa kuchekesha inafunguka, lakini pia niko tayari kwenda kokote nitakapoitwa. Ya, hata juzi nilikuwa najaribu kuongea na Ringo, natamani kufanya kazi na kina Mkojani. Yeah.
Okay, safi sana. Nataka nifahamu kitu kimoja sasa kabla kwenda kumalizia malizia mahojiano haya. Nataka nijue sayansi ulioitumia sasa kutengeneza hizo waya, maanake hapo kuna wiring, najua chochote kinachowaka lazima kiwe kina power source. Yaani sehemu ambapo umeme unatokea. Hem, tupe kwa ufupi sana umetumia sayansi gani kuwa unatembea na taa kama hizo?
Hapa nilipo kwanza kabisa nilipokuwa nikisoma shule mimi nilikuwa napendaga sana art, sikuwa napenda science, sikuwa napenda chemistry, sikuwa napenda tena physics ndo nilikuwa sipendi, japo nilikuwa napata marks nzuri, lakini nilikuwa sipendi mimi physics, nilikuwa napenda art. Sasa nashangaa nimekuja kutengeneza kitu cha sayansi. Sielewi, yani nimeshangaa tu nimeshakitengeneza hicho kitu ambacho mtu anaruhusiwa kujua, maana hapa kuna engine, transformer, circuit breaker na socket, switch. Kwa hiyo mimi nitakachowaonesha ni switch tu iko hapa.
Hapo director anahisi unapata vizuri hiyo switch eh?
Kujua pa kuzimia na kuwashia, nazima nawasha. Alafu engine na transformer mtu haruhusiwi kujua kwa sasa.
Usikute labda ukiwa unatembea hivi ndo unatengeneza umeme au inakuwaje?
Hapana, sitasema chanzo, lakini kwa sasa hivi mtu haruhusiwi kujua, lakini pia nina plani ya kuja kutengeneza taa nyingi kama hizi, lakini zitang'aa vizuri na zitapendeza, lakini hazitafikia hii. Lazima iwepo, lazima mama abaki kwa mama. Kwa hiyo nitatengeneza zinang'aa vizuri kabisa hivyo hivyo, lakini zitashuka kidogo sana, alafu nitakuwa naziuza. Lakini pia kuna maono nimepata juzi, kaka mmoja anaitwa Pizo, yuko CCM pale, maana mimi ni msanii pia wa Kinondoni CCM. Yuko pale, ni mwenzangu, alinishauri juzi, nikaupokea ushauri wake, akaniambia nitafute king'ola. Akaona karibia kutafuta king'ola, nadhani wiki hii haishi na wiki ijayo haitaisha, nitakuwa nimepata king'ola ambacho nitakifunga hapa juu, ambacho maana hii taa kazi yake kubwa hapa duniani ni kuangaliwa. Isipoangaliwa haina kazi, ili iangaliwe. Na sasa ili watu waione huwa mpaka mfano ageuke kwanza, bahati aione. Sasa mimi nataka nimwambie geuka, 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 geuka. Yaani nataka niweke king'ola sasa. Kwa hiyo nikiwa natembea chenyewe kinafanya kama ile nini ile zimamoto. Yeah, sitaki kusema ambulance. Zimamoto inalia, inapiga kelele. Nikiitwa kuimba sehemu kama kawaida na msafara wangu wa boda boda kama kawaida, lakini king'ola nacho kinalia. Nikikaribia kuingia kanisani ndo na kizima sasa, afu naingia au nakaa afu nazima, ndo nachotaka kukifanya sasa hivi.
Ase tutegemee bwana king'ora sasa hivi kinakuwa kinaitaita pia akiwa anatembea dada Tumaini hapa. Ehe, okay, anasema kuna changamoto pia hajasema changamoto gani?
Changamoto ambazo sijazisema, nadhani zina trend kidogo mtandaoni kwa sasa hivi, tofauti na taa. Wakati unaenda kufanya huduma huku umepitia mambo mazito. Kuna mambo fulani ya ukatili nilifanyiwa. Ukatili kabisa, unafanyiwa ukatili alafu unaenda kuperform jukwaani watu hawajui. Unabidi tu ucheke tu pale uimbe. Hizo ndo changamoto kubwa nilizozipata mimi.
Ni okay. Sasa nataka tuzungumzie kuhusiana na swala lako pia la uimbaji. Wewe umesema pia unafanya uimbaji katika gospel, si ndio eh? Unaimba gospel, lakini nimejaribu kufuatilia baadhi ya nyimbo zako. Ni nyimbo ambazo tunasema umezitohoa kutoka kwenye beats za wasanii wa kawaida. Kuna ile nyimbo fulani ya Marioo inaitwa Biatamu. Ni nyimbo ambayo umeibadilisha ukafanya cover. Kuna nyimbo nyingine sio ni Zuchu, sio ni nani?
Wa gospel, Kwangwaru gospel, Ushamba gospel, Atarudi gospel, Jerusalema gospel, Nyumba Kubwa na gospel, cover ya Nyumba Ndogo inaitwa Nyumba Kubwa gospel, Sukari gospel, Ndoa Tamu gospel.
Sijui nyingine nyingi tu nimefanya.
Sasa mimi ninachotaka kufahamu, kwa sababu nyimbo ni nyingi. Najua utaniimbia hapa kama mbili au moja kidogo kwa ufupi ufupi, lakini ninachotaka kufahamu ni kitu ambacho hakijazoeleka kuona msanii wa gospel anatoa beat ya nyimbo za kawaida kuzileta katika mahadhi ya gospel. Wewe uliwaza nini? Kwa nini ulikuja na idea kama hii kufanya kitu kama hicho?
Wakati naanza kabisa kuimba nilikuwa ninajaribu kuwafuata waimbaji wa nyimbo za Injili kadhaa. Niliwafuata nadhani kama watatu, sitawataja wengi. Wakanikatisha tamaa. Anakuambia milioni 1 ndo uimbe na mimi, afu wewe unatamani kusaidiwa.
Hapo ni mwimbaji wa gospel wewe.
Milioni 1 uimbe na mimi. Mwingine milioni 4. Na studio naenda nayotaka mimi milioni 4. Sasa hapo sijui unaanzaje. Mwingine kanikatisha, mwingine aliniambia tu ndogo 500,000, sasa nikawa sina.
Hivi kumbe watu ambao mnaimba gospel huwa pia waga mnachajishana hela kwenye kufanya hizi collaboration, kwa sababu nyinyi mnatangaza neno la Mungu.
Sio wote, maana hata Biblia imeandikwa si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia mbinguni. Ina maana inatambua kuna watakao wako sawa na wasio sawa kule kule. Kwa hiyo pia wapo wachache ambao anakuambia hivyo, kwa unakata tamaa. Mwingine nikamfuata akaniambia, sitamtaja jina ila nikiongea sauti yake mnaweza mkamjua.
Hebu tumsikie, tusikie sauti yake.
Anasema hizo nyimbo zinamilikiwa na Wakaguru. Hizo nyimbo zinamilikiwa na Wakaguru. Utafungwa. Nadhani sitamtaja jina, wewe mtakuwa mmeshamjua ni nani.
Nahisi pale watazamaji watakuwa wameshamfahamu. Mimi bado sijamfahamu vizuri lakini.
Anasema hivi, hizo nyimbo zinamilikiwa na Wakaguru. Utafungwa. Umeona? Namuuliza nifanye cover wimbo wako mmoja. Akakataa. Hapo ndio nikasema hapa. Kaanza kuambia wenzangu hivyo hivyo, naenda kufanya cover ya Bongo Flava. Tena napiga Atarudi, nilianza na Atarudi na Kwangwaru. Ile I wish ningemwona Bwana Yesu. Atarudi Yesu, atarudi. Ukamuta watakushtaki wale wewe. Utaweza kuwalipa wale? Watakushtaki. Yaani nikatishwa sana. Nikamwambia hivi, siku ambao wananishtaki sitaki kuendelea hicho, ngoja niendelee. Kwa hiyo nikaamini kwamba nilikuwa naamini hamna, niliona kama wanalozo, nikaamua tu kujitoa mwanga nikaimba. Matokeo yake namshangaa Mungu, wale wale wanazishika, wale wale wa Bongo Flava wanazishika zile nyimbo, wanazishare Instagram vipande vipande. Yaani nikaanza kuona kuna upendo sana Bongo Flava kule, kuna upendo sana. Ila ninapenda kuwashauri waimbaji wa Injili, sio wote, baadhi na washauri waige mazuri. Siwaambii waige yale zile nyimbo za matusi au zile nyimbo zisizofaa, maneno yale yasiyo ya heshima au kucheza vibaya, waige kile kizuri. Nikagundua Bongo Flava kuna upendo. Kwa sababu mimi sio Bongo Flava bado wamenijali wala hawajanisumbua wala hawajanifanya chochote. Kwa hiyo na afu cha zaidi wanazishare zile nyimbo, wanazishare mtandaoni. Kwa hiyo ndo nikaendelea kutoa na kutoa. Tena saizi wamenizoea, natoa tu, natoa tu. Ndio sasa hivi nimetoa hiyo Ndoa Tamu, asikwambie mtu Ndoa Tamu, ndo nimetoa sasa hivi hiyo.
Kwani ulikuwaga wewe kabla hujaanza kuwaka taa na kufanya hizo cover zote, ulikuwaga unawishi sana kufanya collaboration na wasanii wa aina gani? Yaani msanii nani ambaye uliplan sana kufanya naye ambaye anafanya gospel?
Nilitamani kufanya Washusho, tuwahi kufanya kina Boni Mwaitege, kina mwingine, kuna mmoja sitaki kumtaja. Nadhani sijui kama mjasikia story yangu na yeye, kwa sitaki sana kumtaja mtu mmoja ambaye tulifikishana mpaka mahakamani. Kwa hiyo nadhani sijui, nadhani mshasikia tetesi, kwa hiyo sitaki kumtaja sana. Umeona? Pia nitamani hata hapa nilipo natamani kufanya na kina Harmonize, napenda kuimba na Diamond, napenda kuimba na kina Zuchu, kwa sababu mimi sibagui watu na Mungu anapenda watu wote. Kwa hiyo na mimi nawapenda wote, mradi wimbo uwe ni wa kujenga. Sio wimbo wa maneno yasiyofaa, mradi tu wimbo wa kujenga, wimbo wa ndoa, wimbo wa yatima na wajane, wimbo wa faraja, wimbo wa msiba. Umeona?
Yaani kwa ufupi inspiration yoyote nyimbo.
Niko tayari kuimba nao Mario, nani huyu mwingine, Kala Jeremiah. Kala Jeremiah niliwahi kuongea naye akaniambia nitengeneze biti, niimbe chorus, niimbe verse, nimtumie asikie, ajue naingiza nini. Kwa hiyo wakati wote Mungu akijalia naweza nikafanya kitu kama kile. Kwa hiyo ndio hivyo, nawapenda tu watu wote.
Okay, kwa mfano Boni Mwaitege na Christina Shusho, ulishai kujaribu kuwacheki au kuna nini hapo katikati?
Kati ya waimbaji wote sitataja mwimbaji niliyejaribu kumwambia.
Niliwahi kumwambia, ila ndani ya waimbaji wote wale wa Injili wako ambao wako tu vizuri, wako na wengine hivyo nilivyoongea. Ya, sitataja kwa sababu zisizozuilika, sijui.
Okay, sawa. Sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake na uwezo wetu sisi kama BUBOrank TV. Okay, sasa nataka tu wakati tunamalizia kabisa, unafanya pia comedy umesema, si ndio? Ulishai kuitwa pia pale Cheka Tu na vitu kama hivyo. Kuna plan yoyo na banda la video.
Na banda la video.
Una plan yoyote sasa na comedy ukiachana na gospel na vitu vingine?
Ya, bado ndo nimeanza anza pale na wale, kwa hiyo naendelea nao, lakini pia niko tayari kwenda popote nikiitwa kwa ajili ya hicho kitu nafanya. Mwigizaji, mchekeshaji, nafanya.
Bwana dada Tumaini, asante sana. Tumepiga story nyingi sana na I hope washabiki zako watakuwa wameenjoy sana. Sasa kwa kumalizia kabisa, kama una chochote ambacho unaweza ukawaachia sasa wale washabiki zako wanaokutazama kupitia BUBOrank TV.
Cha mwisho napenda kuwaomba waendelee kutazama hii TV, lakini pia na YouTube yangu kila wakati angalia, huwa natupia vitu kila wakati. Andika Tumaini Raisi Mtarajiwa. Ukiandika tu hivyo, kabla ya nyimbo zinaanza namba za simu ambazo ni 0719 86 26 13, 0719 86 26 13. Lakini ambaye utaguswa kuisupport huduma yangu hapa, nipo tayari nakusanya mchango ninunue vyombo vya bendi. Nataka kufungua the International Band of Tanzania. Yaani itakuwa bendi ya kimataifa ambayo itakuwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ukiguswa kunipa chochote chochote ulicho nacho, hata kama ni kidogo, sione aibu, tuma kwenye hizo namba, jina utaona Tumaini, na Mungu atakubariki. Mwenye biashara yako wewe niite nije nikuombee hapo. Mwenye matatizo mbalimbali wewe niite au nipigie simu, mimi na huduma ya maombezi, na nikiwa nimevaa taa yangu ina kibali na ina mvuto.
Bwana, asante sana. Instagram labda Facebook
Mitandao yote andika Tumaini Mufumu Raisi Mtarajiwa.
aka Waka Waka. Bwana, asante sana kwa time yako dada Tumaini. Tuko pamoja sana.
Haya, Mungu awabariki.
Asante sana. Bwana, tulikuwa tuko tunapiga story na dada Tumaini Mufumu maarufu kama Waka Waka. Bwana, huyu pia anasema yeye ni rais mtarajiwa. So huwezi jua, sisi BUBOrank TV tumepata nafasi ya kupiga story leo na rais mtarajiwa. Miaka mbeleni hapo anaweza kawa rais, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wetu pia. Pita mitandaoni mwake ya kijamii, amekutajia namba za simu na kila kitu, utatisha sana. Behind the camera ni my brother Director JP. Unaweza kumcheki kupitia Instagram account yake, anapatikana kama Director JP. Sisi pia binafsi tunapatikana kama BUBOrank TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kwa jina hilo utakuwa umetisha sana. Usisahau kusubscribe our YouTube channel pia. Tunapatikana kama BUBOrank TV. Hii ni Be Trending, stick around until next time. Ciao.